Zungumza.
Mganga, mimi kilichonileta hapa na shida na utajiri, na shida na hela ya haraka. Maana kila ninavyofanya mambo yangu hayaendi kabisa, nashindwa kuelewa na kwama wapi.
Kweli unahitaji utajiri?
Ndio.
Unahitaji utajiri kweli?
Ndio.
Kuna kitu kimoja tunahitaji tukifanye. Kama unahitaji utajiri, pacha yako tumweke ndondocha.
Mimi nipo tayari mganga. Kikubwa nihakikishe tu napata maisha mazuri. Kama kafara ya kumtoa ndugu yangu ni jambo dogo kabisa. Kikubwa nifanikiwe mganga.
Sawa kijana, una moyo na una moyo wa peke yako, mpaka mizimu imekukubali. Na ungekuwa una mke ningekupatia mke, lakini unavyoonekana mapepe. Ila nitakupa dawa moja. Shika, namba ifunike mpaka unapofika nyumbani, imwage kwenye mlango wako, jambo litakuwa limekwisha.
Asante sana mzee.
Usijali.
Haya, watu ngoja niwaachie wenyewe, ila Mungu atatuchoma na madondola.
Baby, unajua mimi natongozwa na wanaume wengi sana na nawakataa kwa sababu yako.
Unanipenda kweli au unanizingua?
Kweli baby, nakupenda na nitakupenda kwenye shida na raha, tabu na njaa.
Unalijua ile gari bwana?
Hapana, sijui.
Mambo mchumba. Naona uko na kaka yako hapo vichakani, kuna nyoka hapo.
Blaza, hebu kuwa na heshima basi. Unapokuta mtu amekaa na mpenzi wake afu unaanza kuniita sio mara brother mara umekaa na kakaako. Jiheshimu basi.
Siongei na wewe mlinzi wa watoto wazuri. Naongea na mtoto mzuri mwenyewe. Eti mrembo, unajua ustahili kukaa kwenye vichaka hapo, wewe sio Tarzan.
Usubiri. Blaza, kumiliki hayo maboksi na matairi ya visoda usione kama umeyapatia maisha. So wenyewe bado tunajitafuta, lakini hatuna dharau kama wewe. Kwa jiheshimu ndugu yangu.
Da, kweli nimekosea, pengine sikuwa fair. Naomba nimuulize mwenyewe. Eti mrembo, huyu ni mpenzi wako au kakako?
Yupi? Huyu. Huyu kakaangu.
Ah, kumbe ni kakako eh? Pita basi ndani ya gari.
Unasemaje?
Kakaangu, kaka tutaongea baadaye sawa?
Kwa mimi kakaako, si ndio?
Tutaongea baadaye kaka.
Blaza. Baby.
Sasa shemeji, naelekea hivi na dada yako. Ingia basi nikupe lift, maana kuna nyoka hapo, kuna majani majani watakugonga.
Haya baba baba tata kila siku. Unajua kuna kitu nacheka kama mazuri, lakini nacheka na furahi. Baba. Yaani kumbe ni watu wenye mabodaboda na wako wanachongolewa wake.
Blaza.
Una kipi cha kuongea? Utaongea kitu gani? Ongea sauti ya chini usinikoromee eti brother, brother kitu gani?
Mbona uko na itikadi za kike? Na unakuwa na itikadi za mieusho? Hata kama umeona nimeacha, ujue ni mwanaume. Aje kukukuta. Na angekukuta wewe je?
Yaani kama ningekuwa mimi, ningekuwa mimi kwa mfano. Sasa ndio mimi nimekataliwa. Natafuta kinyonga wangu mkali mzuri na msagasaga. Alafu naweka kwenye chakula na kula. Yaani nakata roho huku najiona. Sawa? Yaani hata ungekuwa wewe kwa mfano, wewe ndio mwanamke. Gari kali kama ile watu weusi. Inapita. Aya, nabaki nafanyaje kwako wewe unanuka kutu? Eti.
Unanifanyishaje mwanamke babu?
Alafu ile pale unajua ni mke wangu mimi unajua. Sio kwamba ni mwanamke tu kidemu nimekuja nimekaa nacho hapa. Nishavurugwa na maisha unajua. Chunga kauli zako hizo.
Kwa hiyo unataka kunifanyaje? Eti yaani wewe upokonywa, unapokonywa mwanamke alafu umekaa hapo sasa hivi wataka mimi kwanza kunisimamishia. Why? What do you do for us for me? Eti ngoja tu nikwambie ya kwamba yule jamaa hata unikoromee, hata unipige, yule jamaa hutomuweza kamwe. Sawa? Yule jamaa anatumia nguvu za giza.
Nguvu za giza ndugu yangu. Unavyoniambia kuhusu masuala ya nguvu za giza unanichanganya. Hebu nyoosha maelezo basi nielewe, unanichanganya.
Unajua sometimes unaweza ukawa umekuwa tu kimwili lakini kiakili bado uko gizani. Yule jamaa sio wewe peke yako tu. Hapa mtaani kila mtu analalamika kuhusu yule jamaa, na yule jamaa utajiri wote unaouona, mali, magari, majumba, si kitu gani, biashara anazozifanya, kamtoa ndugu yake kawa ndondocha.
Ndondocha? Ina maana unataka kuniambia yule ndugu yake amemtoa kafara? Au ndo kamfanya ndondocha upa chake? Kisa tu mali na yale magari yanayopita nayo hapa.
Hapa ni mjini, kila nyumba ina namba yake. Sawa? Wewe si unamtaka mke wako. Sasa cha kufanya, twende tukamuibe yule ndondocha wake.
Sasa tunamwibaje ndondocha? Wakati mimi hata mandondocha sijui anakujia kujia koji siyajui. Na hizo nguvu za giza mimi sijui chochote yani.
Kaka, salimia watu mjini upate vitu. Sawa? Follow me. Njoo, acha kukaa kama kinyonga.
Wewe. Alafu wewe, nisikilize vizuri. Mimi sijakuweka hapa ufanye utalii wa ndani. Mimi nimekuweka hapa kama mvuto niletee wateja. Habari za kusema hey, nini? Wewe kama ni kula si unasema nini? Ah, kula unga, kula unga. Kula unga unamchekia chekia nani kwa nini? Sikiliza, umekula unga wangu. Ninachotaka wateja. So unaitikia, ninachotaka ni nini? Wateja. Shenzi, kula unga huo. Hiyo sauti sitaki tena, nitakupigia kibao hiko. Haya, endelea na safari zako. Wewe.
Wa tajiri.
Oya.
Naomba konyagi ile pale.
Naomba hapo, naomba maji hapo lita ndogo.
Wa doni. Nigie konyagi. Mimi ndo nimefika kwanza nigie
Naomba maji, naomba maji kwanza.
Wa mayai hapo vipi? Oya.
Mimi na rosto wa nini?
Nipe mayai basi mwanangu. Mbona unielewi au?
Nigie konyagi. Oa nigie konyagi mimi ndo wa kwanza kufika.
Naomba basi hayo maji hapo naomba tomato.
Oa hela hii hapa chukua basi.
Naomba basi kwanza.
Chukua na vipi lakini oe baba pata basi.
Nyamazeni. Niliwaambia kila siku mnapokuja kwenye duka langu sihitaji kelele. Sihitaji kupelekeshwa. Kwani duka liko peke yangu tu hapa? Na duka mimi peke yangu mtaa huu? Kwani lazima mnunue kwangu? Na ndio maana nimewapandishieni bei vitu kwa sababu ya hivi hivi, lakini hamkomi, mnakuja tu. Sio shida zangu. Hela zenyewe ndogo ndogo tu hivyo. Mimi nina maduka mengi, afu sitegemee hela zenu. Kwa hiyo nataka mpange mstari kama mko shule, la sivyo siuzi.
Ah, dada sanuka mbele hapo umenikuta.
Ah, we ladies first.
Wewe mimi ndo wa kwanza umenikuta hapa.
Mimi nimekuja hapa toka alfajiri.
Muulize hata huyu jamaa huyu.
Nimekuja toka asubuhi hapa.
Oh,
Hivi nyewe mnachobishana nini? Msogeni bwana.
Ah, we subiri, we dada wewe.
mtamwaga paka mavitu.
We subiri, subiri.
Hivyo mnapogombana mimi nitakuwa siuzi ujue.
Jamani, mimi mtoto basi nioneeni huruma.
Mtoto sina hata kizazi, rudi nyuma.
Wewe dada una roho mbaya.
Nimesomea.
Ah, chap chap pangeni mstari niwahudumia hapa.
Sawa, tupange foleni basi, kaa vizuri wewe.
Sasa mimi si nimekaa jamani, nimewachia
Tumekubali.
Ndio.
Panga mstari vizuri.
mbele.
Ndio ukae huko nyuma.
Sawa, haina shida.
Hem, naomba mnipishe kidogo hapa.
Blaza.
Nani jirani? Hebu nisaidie tray ya mayai hapa. Nipe tray ya mayai, unaniangalia kitu gani?
Tray ya mayai kwa shilingi 2000. Wewe umepona nini? Alafu umekuja tu kwa from nowhere, huoni kama kuna watu.
Kumbe kuna watu. Samanini jamani, mimi na haraka kidogo, kuna kitu na kiwai. Sawa? Jirani, samahani, na shilingi 2000. Sawa? Nataka tray ya mayai.
Hiyo pesa nyingine mwisho wa mwezi nitakuletea. Hata kama nisipoleta naye pia ni sawa tu, kwa sababu mimi na wewe ya, si kama unanielewa. Unaichukua uichukue.
Alafu wewe mbona unaleta miayusho kwenye biashara za watu wewe? Wewe unaona tu hapa mimi nakaa na wahudumia wateja wangu, unakuja unaongea ushubwada. Watu tunapambana, tunaaso mpaka kuja kupata biashara kubwa kama hii. Mlitumwa msisome. Eh? Mimi nimetumia nguvu, akili, maarifa mpaka kuja kuwa na biashara kama hii. Kuwa na heshima bwana.
Heshima gani wewe unayo wewe? Wewe ungekuwa na heshima ungemweka mwenzako ndondota.
Ndondocha.
Ndondota eh.
Ha.
Tena wamefanana hatari.
Mama.
Ila utofauti wake kwamba huyu hapa hali unga lakini mwenzake anakula unga.
Yuko wapi?
Yuko wapi sasa?
Kwani yeye muone?
Yuko wapi?
Yuko wapi?
Unanipa hiyo nani au unipi?
Hamna, usiseme, usiseme. Duka la nyumbani kabisa, familia yani. Wewe chukua gwa bwana, Guataman, Rastafari. Chukua tu baba la kwetu hili. Hamna shida eh. Tunajua tena watani.
Kwa hiyo hiyo tray unanipa hunipi? Eh? Okay. Na kitu kingine ni kwamba hata hii pesa naye pia sikupi. Sawa? Kwa tatizo liko wapi?
Afu mie
Au niseme vitu vingine? Niongee?
unanikanyaga.
Yuke na kukanyaga kitu gani? Ukanyaga ungekuwa hapa.
Wewe kuja sasa hivi lakini.
Mwenye bomba akae foleni.
Oh, brother, unajua tumekuheshimu sana. Mtu anakuja anachukua vitu hapa.
Jamani, mbona unatufanyia hivi? Tumesimama muda wote hapa.
Tokea saa asubuhi tupo hapa tu.
Kwanza shoga yangu sikia. Kumbe hata tray buli unaweza
Mimi nikimkosa yule
Hii nitaleta
ukachukua ukaondoka.
atanieleza yule.
Au tujibebe tu.
Hauna sisi tuchague cha kuchukua tuondoke zetu.
Alafu na nyinyi msifanye mazoea sana, siku yangu ishaharibika kavipi, siuzi wala nini. Kwanza ondokeni, mshanichefua. Tokeni.
Ujue bro unazingua kichizi yani.
Ili vipi jamani?
Nikija tena mimi hapa.
Ah, ndio maana nimeweka ndondocha.
Ndio maana nimekandondosha ndani kwanza.
Usikute mwenyewe ndondocha hapa linatuhudumia jini usikute.
Huku kuna kitu huyu.
Ah, bwana
Hili sio duka kwanza hili bana.
Huo kimpenga huo
tuondokeni.
Achana naye bwana,
babu.
Nione kwanza, baki na duka lako hiyo.
tuondoke bwana mdogo wangu.
Umeshamkosa mtoto nyau wewe.
Tokeni huko, kwani lazima. Wewe kinachokuchekesha nini? Kinachokuchekesha nini? Nakupiga mimi.
Sasa hapa tuko mbele na duka lake. Si unamuona yule pale anaongea na simu yule pale? Usimuona? Huu hapa ni usemi. Si kama unanipata. Ili uweze kufanya vyovyote pale dukani kwake, geuza shati.
Nigeuze shati.
Geuza shati. Fanya chapo, geuza shati. Chapo.
Tayari.
Tayari? Geuza viatu.
Na viatu.
Nisikie tu kuambia geuza viatu.
Ah, tayari.
Sasa tukifika pale utaona kila kitu. Na tukifika ni kuondoka na msukule. Basi.
Sasa mimi msukule mimi namuonaje ndugu yangu?
Aha, nilikuwa nimesahau. Hebu nishikie usende. Tata au nyumbani, kula vitu tata au nyumbani.
Ndio nini sasa?
Utajua tena. Twende.
Ngosha kama mtaji wake milioni 20 mimi simtaki huyo. Mimi nadili nafanya biashara wakubwa wakubwa Ngosha. Mimi biashara long way to go. Si unanielewa? Nataka wa type za kina Bakhresa, Manji, Boskalewa. Kwa sababu kama biashara itatanuka nataka nihamie mpaka kwenye nguo huko. Ah, poa basi, poa poa poa. Mamangu nimeumia, utajiri wangu umeenda wapi? Ndio nunua. Nimeumia, nitazilika. Naazilika kwa huko naona huku jamani. Utajiri wangu.
Bwana mshike bwana, mshike bwana.
Tulia, tulia.
Mshike sasa.
Ka. Tulia, he. Sasa sikia. Huu msukule kana ufuge. Sawa? Kama unamtaka mke wako, hii ndio tiba ya kuweza kumpata mke wako. Sawa?
Wewe. Sasa mimi nakaa na jitu kama hili ndugu yangu. Na nitampa kitu gani huyo atulie mimi? Unaona tunatoka tunakuja kwa tunafuata tunampa nini mimi?
Wewe sikiliza. Huyu anakula pumba. Sawa? Unga. Sawa? Yaani hata majani majani ikikosa sana kabisa.
Kinyesi chako kile kunya mpe.
Kinyesi?
Ah? Sasa mimi naenda kushughulikia swala la mke wako.
Fanya kweli bwana swala mke wangu. Nampenda sana mke wangu ya ndugu yangu. Nitakushukuru sana yani.
Take care. Sawa?
Acha ndugu yangu mimi nitaweza.
Mimi nishakwambia kila siku matatizo na wewe tu, kila siku.
Hivi leo siku ya ngapi kweli nakwambia? Leo siku ya tatu nakwambia unipe hela ya matumizi, hunipi. Oh, na nywele zangu zimefunguka nataka kusuka. Nipe hela ya kusuka basi. Yaani kila siku naiba hicho kimoja tu. Hivi kweli?
Sasa ningekuwa ninacho si ningekupa? Wewe nishakupa vingapi? Eh? Yaani kuyumba tu kidogo ndani ya wiki hizi mbili ndo unaanza kuonesha makucha yako. Mimi sipendi bwana. Ah.
Kama upendi kwa ni lazima kukaa na mimi? Mwanza kusijazoea maisha ya hivyo. Ya uniambie eti huna. Huna mimi mwanza kusielewi, sijui. Kama huna basi niache, sio lazima uwe na mimi, sawa? Mimi siwezi kuishi na mwanaume lofa. Takataka mkubwa wewe.
Nini? Mimi leo nimekuwa takataka. Hivi unajisikia unachokisema? Sasa nakwambia hivi, kuanzia leo sihitaji kukuona hapa. Toka.
Sawa, natoka. Ulifikiri jumba lako mimi ndo nalitaka sana. Mwenyewe ushafulia.
Sawa, kama nimefulia unasubiri nini? Nenda kwenu.
Eh, baba naenda.
Nenda, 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 sitaki.
Usione nimekosa pa kwenda.
Nenda.
Samahani.
Bila samahani.
Samahani sana. Yaani kitu ambacho mimi nilichokiona siku ile sikutegemea kama umefanya wewe.
Hem, sema haraka haraka bwana, na mimi mwenyewe nilikotoka huko nimevurugwa, naona sana nataka unichanganye saa hizi.
Sawa, najua kwamba umevurugwa, ila kitu ambacho ulikifanya siku ile cha kumwacha mme wako kisa mtu mwenye gari, humjui vizuri, unamkurupukia tu kama vile from nowhere. Sasa nataka nikuonyeshe kitu na hutaamini. Njoo.
Ukimaliza unga mimi sina hela. Maana huyu jamaa toka niambia kuja kumleta mke wangu siku ya ngapi sio hajaleta tu mke hapa. Sasa ngoja. Yaani mimi kesho naenda kazini kutafutia wewe tu nakula unga. Huu unakutosha. Yaani mpango maana binadamu ana roho mbaya nyie.
Sasa huku unanileta wapi?
Wewe uone hapo. Huyu hapo mme wako. Unajua unamfahamu. Haya, ule pale msukule.
Hivi wewe mzima msukule? Kwa mume wangu sasa hivi kawageuka msukule.
Kwa hiyo hapo wewe uone kitu?
Hivi wewe mzima au unaota?
Aha, subiri. Subiri uone. Sababu kila kitu waga tunasemaga kwamba watoto msukule ule pale una nigeti wapi sasa? Sasa swali ni moja. Unauona ule msukule ule?
Mama yangu.
Na yule bwana ambaye wewe ndio ulienda ukamwacha mme wako. Pesa zote unazoziona, mali zote, majumba yote, kitu kinachofanya kinaleta hela zote hizo ni ule pale msukule. Kwa hiyo wewe ulipokuwa unaenda ni kuteketea. Sawa?
Kwa huyu ni mwenzake ni yaani ni mapacha. Mungu wangu, Mungu.
Chukua hicho kitu kanacho moyoni, jua kwamba hapa duniani kuna watu na viatu.
Ndugu yangu, mimi nashukuru kwanza umekuja. Na sikutarajia kama wewe utafanikisha kuja na mke wangu hapa. Mimi mtu ananitisha. Mimi nilikuwa naomba kwanza uondoke na huyu afu mimi na mke wangu tutamaliza naye.
Okay, sawa. Huyu msukule niachie mimi. Take your wife and enjoy your maisha, sawa? Enda kwa mume wako wewe mjinga, unatamaa za ajabu ajabu. Nipe wewe unga.
Mume wangu naomba unisamehe. Bado nakuhitaji please.
Kwani mimi umenikosea?
Ndio nimekukosea mume wangu, naomba unisamehe, sirudii tena.
Hakuna mwanamke ambaye nilikuwa nimempenda kama wewe. Lakini wewe ukashindwa kujali hisia zangu. Ukashindwa kujali moyo wangu. Na mimi sikuwa na shida na wewe. Kwa hiyo mimi naona kama hapo utakuwa umekuja kutembea tu. Naomba uondoke.
Hapana, usiseme hivyo mume wangu, naomba unisamehe, sirudii tena.
Nimekwambiaje? Naomba uende.
Please mume wangu nisamehe.
Usinivuruge, nimekwambia. Wewe si uliamua kuwafuata wanaume wenye pesa zao? Asa umesahau nini hapa? Tena na usije ukarudi tena kaja nikakuona, nakwambia yani. Niache na maisha yangu, niache ndili na maisha yangu. Kwani kuwa single shilingi ngapi?
Yo, wewe. Ah. Sikiliza kwanza. Yule ulikuwa unamletea hela, lakini mimi nataka niletee mademu wanene, sawa? Wenye vishundu. Sitaki mademu embamba. Sawa? Hiyo miko ya pilau wape wengine huko, ngoja nikupe kidogo unga. Ngoja sasa, yani msukule anapenda unga baba. Siku nyingine mimi ukiniletea wazimu na kulisha kinyesi changu. Tende tende.